Let's go now, Luke chapter number 4, verse number 18. By the way, our subject today, the Jubilee season. The Jubilee season. Na mnatangaza Jubilee katika huduma ya Jesus Mission. Ni Jubilee duniani. Jesus Mission is a Jubilee now. Hallelujah. From now on, Jubilee. Mpe Bwana heshima vizuri. Sisi wenyewe tumekuwa Jubilee, eh? Tumekuwa Jubilee, tumefanywa Jubilee. Roho ya Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena. Jubilee imeingia hiyo. Kuacha huru waliosetwa. Okay? Number 19. Ukiangalia yote ni Jubilee tupu. Hii ni kazi ya Jubilee. Na kutangaza mwaka wa Bwana ulio the same way, the Jubilee year. Then 20 nasema nini? Akarudisha kitabu, akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Sasa ndio unaongea nini hivyo? Hamna tatizo. 21. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Imeshatimia. Mwaka yule umeshafika. Ilikuwa haijatimia siku nyingi, sasa imetimia. By the way, masikioni mwako imetimia. Unaposikia habari ya Jubilee, manake kwako wewe ndio imetimia. Kama hujasikia ni habari nyingine, ndio maana nimekuja kutangaza ili watu wasikie. Kwa hiyo ukisikia tu kwamba kuna kuwekwa huru, manake uhuru umeshatimia kwako. Chukua hatua kuamini hizo habari ili uhuru wako uje. Ndugu zangu, hapa hamna ngonjera za dini, vimekaa namna gani utapotea. Hapa ni kuchangamkia Jubilee. Usingojee maombi marefu ya kuhani, hayapo hapa. Wewe ng'ang'ana na Jubilee. Jubilee unasema nini? Nimekaa hapa. Wawepo wenye kukuombea wakosekane, mimi najua nimekaa kwa Jubilee. Mbingu zinashughulika na wewe jumla moja kwa moja. Usitafute kukutia moyo. Oh, sina mtu wa kuni. Usitafute mtu wa kukutia moyo. Ukishafikiwa na habari na tangazo la Kristo, changamkia tangazo. Yesu ameshafika hapo tayari. Huyo anaweza kufanya jambo hata kama hakuna yeyote wanayeonekana kwa macho damu na nyama. Yuko Yesu hapo, wako malaika hapo, mbingu iko hapo tayari kukuhudumia. Hamna kuhani, hakuna mwinjilisti, hakuna mwalimu, hakuna mchungaji. Yuko mchungaji mkuu pamoja nawe hapo. Amini habari zake, chukua hatua. Yametimia haya maneno masikioni mwenu. Mpe Bwana heshima. Yesu asingefanya mambo yoyote ya ukombozi unayoona kwenye maandiko hayo bila ya Jubilei. Haya ni mambo ya Jubilei. So ukiona nafanyika hivi, tambueni ya kwamba Jubilei imekuja kwenu spiritually and physical. Kwa hiyo watu kuendelea kuwa chini ya vifungo nao ni makosa. Leo kuendelea bado huna hamasa ya ibada na Mungu ni dhambi. I'm telling you, kuna watu oh, me, we. Hey. Hello. Ha. Ay, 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 ay. The Spirit of the Lord is upon me. The same way like Isaiah, is it? Because he has anointed me, meaning the anointed one, ni mpako mafuta, ni Masihi. Hello? Hiyo ndio maana yake ukisema Kristo. That's it. Anointed one, mpako mafuta, Christ. So kwa maneno mengine, I'm a Christ here now. Because God has Christified me. Amenipaka mafuta. The Messiah. Mpako mafuta. To preach the good news the same way, the gospel.
Habari njema, is it? Oho. Meaning the gospel to the poor. He sent me to announce release to the captives and recover of sight to the blind. Amenituma, amenipeleka kutangaza wafungwa kufunguliwa kwao, to be released. Okay? And to recover, na kuwafanya vipofu wapate kuona tena. Spiritual and physical. Upofu uondoke katika jina la Yesu. Upofu wa kutokuona mambo ya kiroho uondoke. If still we are blind now spiritually, macho yetu ya rohoni hayaoni, meaning our understanding. Kama tuko vile, manake still tuko kwenye vifungo, kwenye utumwa. Ninapotazama na kuchunguza katika macho ya ndani ya rohoni, aya, naona kuna matatizo makubwa mengi sana kila kona. By the way, nisingetaka uwe miongoni mwa wahanga wenye haya matatizo, by the way, because Jubilee imeshakuja hapa. Amen, amen. Imeshafika kwako unayefuatilia. Jubilee imeshafika kwako, huhitajiki tena kuwa kwenye utumwa wa aina fulani. Amen. Please, nimekwambia Jubilee ni kali. Jubilee ina hasira. Jubilee imejipanga kupiga upofu wa kila aina. Jubilee imejipanga kuondoa sheria zote za utumwa. Imejipanga kufuta mafaili na kuvunja magereza ya kila aina. Jubilee, don't play with Jubilee. Usicheze na Jubilee. Imejipanga kuwatoa watu makaburini na kuvunja sheria ya makaburi na kuwafanya waliozikwa humo kuwa hai tena. Jubilee, mpe Bwana heshima vizuri kama upo. Hapa ndipo inatakiwa uwe mtu mwingine. As I told you earlier, kama vile Bwana alivyotufundisha mapema mambo haya. Sijui kama kuna watu wanataka kuwa watu wengine hapa. Wangapi wanataka wamechange maisha yao wakataka kuwa watu wengine hapa? Kwa kila eneo. Hatuwezi na kuwa wavivu wale. Wavivu wale wa ibada, wavivu wale wa kumwabudu Mungu, wavivu wale wa kumtumikia Bwana. Sio sisi tena. Tumebadilika. Hallelujah. Jubilee ina kazi ya kufanya. Oh my God. Mpe Bwana heshima kama upo. To send forth a delivered those who are oppressed, meaning who are downtrodden, bruised, crushed, and broken down by calamities. To send forth as delivered those who are oppressed. Amenipeleka kuwa waliogandamizwa. Halo? Ni gandamizo gani limegandamiza by the way? Hizi vitu lazima ziondoke zote kwenye maisha yako yako. Because of Jubilee. Hello? Because of Jubilee. Kila gandamizo na mgandamizaji, any oppress and oppressor must be removed. Lazima waondoshwe wote, gandamizo na mgandamizaji. Asigandamize kwako kwa eneo lolote kwenye maisha. Hii sio ishu ya maombi na kuombewa, hii ni ishu ya kuelewa. Ukificha akili yako ukingojea maombi hayatafanya kazi. I'm telling you. Utaifahamu kweli, kweli itakuweka huru. Sio maombi na kuombewa kutaweka huru, kweli itakuweka, utaifahamu kweli. Ni ishu ya kuelewa. Kwa hiyo kama kichwa chako umeisahau nyumbani, Umeleta matatizo, leta kichwa yako kwanza, matatizo ondoa. Chatakiwa kichwa hapa. Usimsogezee Mungu makesi na matatizo, anataka akili yako. Umekusanya matatizo juu mzima vya Mungu, haya hapa nimeleta, ni yananisumbua kweli kweli haya. Umesogeza matatizo. Mungu anasema unaangamizwa na haya kwa sababu ya kukosa maarifa. Nipe kichwa yako niweke maarifa. Nipe kichwa, acha lete kichwa. Lete akili zako hapa, niweke maarifa. Hili jumla matatizo litapotea lenyewe, litakimbia. Maarifa yanapoingia, yanapozidi kuingia, ndivyo ambavyo matatizo yanazidi kuondoka. Hello? Unapochelewa kupokea maarifa, maana yake unayapa matatizo kujiongeza na kujijengea uimara wao kwako. Lakini unapoingiza maarifa hatua kwa hatua, matatizo yanasogea, yanaondoka, mpaka yanaondoka, mpaka yanamalizika.